Karibu katika mfululizo wa makala yetu. Kwa majina naitwa Edgar Lwiza. Bado napenda kutoa makala na wewe ili uweze kupata ujuzi juu ya gari lako. Leo napenda kushare na wewe sababu zinazopelekea upime injini oili yako wakati wa asubuhi kabla hujawasha gari lako. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu wengi kutokujua siri ya kupima oili asubuhi au watu kujua kitu na kuto kukifanyia kazi. Hivyo leo nimekuletea suluhisho. Upindi unapojua sifa hizi, ninashauri uwe una tabia ya kucheki oili yako kila asubuhi iitwayo leo, ili gari lako liweze kusurvive muda mrefu barabarani. Sababu ya kwanza ya kupima oili asubuhi kabla hujawasha injini ya gari yako, cha kwanza kabisa unaokoa pampu ya oili kutokuharibika mapema au kutokuharibika haraka, kwa sababu oili inapokuwa na ujazo mdogo kwenye injini ya gari yako itapelekea pampu ya inayosukuma oili kwenye injini yako kuwahi kuharibika. Sababu ya pili, injini yako isiwe na tabia ya kuwa na msuguano mkubwa kwenye injini yako, kwa sababu unapokuwa na tabia ya kukagua oili mara kwa mara nyakati za asubuhi, utaona kama injini yako ina ujazo mdogo wa oili, na ikiwa na ujazo mdogo utaongeza. Ushauriwi uendeshe gari lako kama injini ya gari yako ina ujazo mdogo wa oili. Ikiwa na mjazo mdogo wa oili itapelekea injini yako kuwa na tabia ya msuguano mkubwa ndani ya injini yako. Sababu ya tatu, injini yako inakuwa na tabia ya kugonga. Unapokagua oili asubuhi inaondoa sifa ya vyuma ndani ya injini yako kuwa na tabia ya kugonga, maana endapo oili ikiwa ujazo pungufu kwenye injini ya gari yako itakuwa na sifa ya vyuma kugonga ndani ya injini yako. Vyuma vikigonga ndani ya injini yako, kama huna uzoefu wa magari au kama wewe huna taaluma ya kifundi, mlio wa kugonga kwa vyuma ndani ya injini huwezi ukaujua, kwa sababu mlio huo hulia pindi pale unapokuwa unawasha gari lako tu. Baada ya hapo ule mlio unakata. Hivyo penda kukagua oili yako pindi kabla hujawasha gari lako nyakati za asubuhi. Sababu ya nne, unaipa injini yako maisha marefu ya kusurvive barabarani. Oili ndiyo damu katika injini yako, yaani gari au injini ya gari lako bila oili haisurvive. Ni sawasawa na mwili wa binadamu, bila damu mtu hawezi akasurvive. Ndiyo maana unashauriwa kabla hujawasha gari lako ukague kiwango cha ujazo wa oili ndani ya injini ya gari lako. Karibu.